Ni kwamba Rais William Ruto amezindua awamu ya pili, yaani 2B, ya mradi wa upanuzi wa reli ya kisasa ya SGR kutoka Naivasha hadi Malaba. Sehemu hii inaanza Naivasha hadi Kisumu. Sheila Chelangat ana taarifa hii.
Awamu ya pili ya upanuzi wa reli hii itaunganisha maeneo ya Naivasha hadi Kisumu. Upanuzi huu ukianzia hapa Emurtoto, kaunti ya Narok. Awamu hii ikiwa ni takriban kilomita 264 na kupitia katika kaunti za Narok, Bomet, Kericho, Nyamira na Kisumu. Viongozi wametaja uzinduzi wa awamu hii ya pili kama hatua ya kihistoria itakayoiweka Kenya kama kitovu kikuu cha usafirishaji na biashara.
I thank you, Your Excellency, because today we are here to witness the railway to nowhere now getting somewhere.
Wakati ulikuja hapa development tour last year, ulianzisha barabara ya Ngoswani kupita Naikara na kwenda mpaka Murijo Loita. Your Excellency, I want to confirm to you. Saa hizi tumemaliza, imemalizwa kilomita 15 na inaendelea day and night.
Kwa wakazi wengi, reli hii haileti tu usafiri wa haraka na wenye ufanisi, bali pia kuunganishwa na nchi jirani.
Hii reli ambayo umeleta sasa, it is no longer the lunatic express, but it's an economic express.
The routing and construction of the standard gauge railway through Narok places Narok in a major economic corridor that will integrate with major development of industrial parks.
I am very proud today that in the last 3 years, we have consolidated and stabilized our economy.
Awamu ya tatu itakayozinduliwa Jumamosi itakuwa wenye urefu wa kilomita 107.
By extending this railway to Kisumu and ultimately to Malaba, we are consolidating Kenya's role as the logistics backbone of East and Central Africa. That is why in Kisumu on Saturday, we will break ground on the 107 SGR Phase 2C section.
Na baada ya uzinduzi huu, Rais William Ruto sasa anatarajiwa kuzindua sehemu ya reli hii itakayotoka kutoka kaunti ya Kisumu hadi Malaba siku ya Jumamosi. Sheila Chelangat, runinga ya TV47, kaunti ya Narok.